Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwanariadha maarufu na mshindi wa medali za dhahabu wa Uingereza Mo Farah atoboa siri ya kuletwa Uingereza kinyemela kutoka Somalia akiwa bado mdogo. Uchunguzi wa BBC wafichua mfululizo wa vifo vyenye utata nchini Afghanistan vilivyofanywa na vikosi maalum vya wanaanga vya Uingereza. Katika kupambana na mfumuko wa bei na kudhibiti uchumi, Sierra Leone yapunguza mzunguko wa noti. Je, imefanikiwa kiasi gani? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo pamoja na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mwanariadha maarufu wa hapa Uingereza Sir Mo Farah ameweka wazi kuwa alisafirishwa hadi hapa Uingereza na kulazimishwa kufanya kazi za ndani, kazi za nyumbani. Mshindi huyu wa mara 4 wa medali za Olimpiki ameiambia BBC kuwa alizaliwa na kupewa jina la Hussein Abdi Kahin, lakini jina lake likabadilishwa na kuwa Mohamed Farah na watu ambao walimsafirisha kutoka Somalia kwa kutumia nyaraka za bandia. Awali aliwahi kunukuliwa akisema kuwa alikuja Uingereza akitokea Somalia akiwa na wazazi wake kama wakimbizi. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa hii.
Ni moja ya matukio mahususi ya michezo Olimpiki ya London 2012, Jumamosi ya kipekee kwa Sir Mo Farah akitwaa medali ya dhahabu akiwa ni mshindi wa mbio za mita 10,000. Ni moja ya kazi zake zilizovunja rekodi, akiimarisha nafasi yake katika vitabu vya historia. Lakini maisha angeweza kuwa tofauti sana, na sasa tunajua si vile tulivyomfahamu awali.
Most people know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not reality.
Watu wengi wananijua mimi kwa jina la Mo Farah, lakini hilo siyo jina langu halisi.
The real story is I was born in Somaliland, north of Somalia, as Hussein.
Ukweli ni kwamba nilizaliwa Somaliland, kaskazini mwa Somalia, nikiitwa Hussein Abdi Kahin.
Katika makala mpya ameweka wazi kwamba utotoni alikuwa mtumwa aliyesafirishwa kimagendo na kuletwa Uingereza akiwa na umri wa miaka 9 na kulazimishwa kufanya kazi katika familia moja huko magharibi mwa London.
My job was to look after those kids, shower them, cook for them, clean for them.
Kazi yangu ilikuwa kuangalia watoto, kuwaogesha, kuwapikia na kuhakikisha ni wasafi.
And she said, if you ever want to see your family again, don't say anything.
Mama mwenye nyumba akaniambia, kama unataka kuona familia yako tena, usiseme chochote.
If you say anything, they will take you away.
Ukizungumza tu watakuchukua.
Often I would just lock myself in the bathroom, cry.
Mara nyingi nilijifungia bafuni na kulia, hakuna wa kunisaidia.
Nobody's there to help. So a while I
Kwa hiyo baada ya muda nikajifunza kutojisikia vile tena.
just learn not to have that emotion.
Licha ya kile kilichokuwa kinatokea ndani ya nyumba, Mo Farah alikuwa na kipaji kuliko wenzake miaka yake ya ujana, na yalikuwa mazungumzo na mwalimu wake wa michezo, mwalimu aliyemsaidia kukimbia manyanyaso nyumbani. Miaka michache baadaye, makala ilipata nafasi ya kurekodi wakati alipokutana na mama yake ambaye alidhani mwanaye amefariki.
Magaalo midna ma kala garanay kolkaan helay uunbaa sidaa idha oo saa idha oo saa idha.
My mum's name is Aisha.
Mama yangu anaitwa Aisha.
I'll never forget my mum on that tape.
Sitamsahau mama yangu kwenye mkanda huo.
Laba isdhashay ma kala hadho xabaal mooye.
Mama na mtoto hawawezi kutenganishwa na umbali, ni kifo pekee.
Halkay joogaan unbay ka war qaadaayo waan ogaaday inuu ku nool yahay Ingiriiska.
Kama mama mzazi nilipata ari ya kumtafuta na nikaambiwa alikuwa nchini Uingereza.
Inside the tape, it had a number on it, like say, or call on the back of it.
Mkanda huo una namba za simu nyuma yake.
This is the number. And then I remember said, if this is a bother or causing you trouble, don't just leave it.
Kisha nikakumbuka, kama hii inakusumbua, inakuletea shida, achana nayo, huna haja ya kuwasiliana nami.
You don't have to contact me. And I'm going, no, of course I'm going to contact you.
Nikawa nafikiria bila shaka nitawasiliana nawe, na kuanzia wakati huo ndipo nikampigia mama yangu simu kwa mara ya kwanza.
And at that point, that's when I first called my mum.
Kolkii han maqlay muraayadii
Nilipomsikia nilihisi kama nitupe simu chini.
ayaan inaan jebiyaba doonay, inaan jebiyo oon dhex galo ayaan doonay farxad darteed awgeed.
Nilihisi kama nimesafirishwa kupelekwa kumuona kutokana na furaha niliyojisikia.
Sir Mo anasema amefanya makala hii ili kuiambia dunia uhalisia wa kilichotokea utotoni mwake na kutoa mwanga kuhusiana na utumwa wa kisasa ili kuwaonyesha watu mafanikio yanaweza kupatikana hata baada ya matatizo makubwa maishani.
When I was 4, killed in a civil war. And I asked for book to come to the UK and the documentary. You would have been 9, 10, yeah. Yeah. That is my photo.
Ambwene Mwamwaja, BBC.
But it's not.
Naam, tuzungumze sasa na mwanasheria wa haki za binadamu Edwin Mugambila akiwa Dar es Salaam. Karibu sana Edwin. Kama watu wa haki za binadamu na mwanasheria wa haki za binadamu, unaposikia kitu kama hiki kinatokea, unaona picha gani ambayo inaendelea duniani? Najua imetokea miaka mingi, lakini usafirishaji haramu unaendelea mpaka sasa.
Asante sana, asante sana ndugu Salim. Hiki kitu tulichokisikia kutoka kwa Mo Farah ni moja ya mfano wa matukio mengi ambayo yanaendelea kutokea duniani. Matukio ya usafirishaji haramu wa binadamu yapo na yanaendelea, na kwa mfano tunapoangalia ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na makosa yanayovuka mipaka, yani UNODC, inatuonyesha kuwa moja ya tatu ya wahanga wakubwa wa usafirishaji haramu wa binadamu duniani ni watoto wa kike kwa wa kiume. Kila mwaka unavyopita, kwa mfano hii ripoti ni ya mwaka 2018 kuja 2020, tunaona kwamba watoto wanasafirishwa kila mwaka na 50% ya hao wanaosafirishwa wanaenda kutumikishwa kingono, wakati 38% wanaenda kutumikishwa kwenye sekta ya kazi, yani involuntary forced labor, kama hiyo ambayo alikuwa anafanya Mo Farah. Na actually tunapozungumzia sekta ya kazi, ndo hapo tunapogawanya, kuna sekta ya kazi za ndani, kuna sekta kazi viwandani, kuna kazi za uvuvi na katika sekta mbalimbali za uzalishaji.
Naam.
Wakati 6% ya wahanga wa biashara hiyo wanaenda kutumikishwa kwenye makundi ya kihalifu.
Naam.
Tunaona kuna situations ambapo watoto wanakuwa recruited, wanaenda kutumikishwa kwenye vikundi vya kigaidi, wanaenda kutumikishwa kubeba madawa ya kulevya na kadhalika.
Naam. Lakini Bwana Edwin, tukitizama huu ni mwaka 2022, maanake hapa tunachokitizama huu ni utumwa, na tulisherekea sana miaka mingi baada ya kuondokana na utumwa, lakini kuna utumwa huu mambo leo unaendelea mpaka hivi sasa.
Lakini pia
Kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kuhakikisha kwamba haya mambo hayatokei? Maanake unaona watu wengi wanatoka katika mataifa ambayo ni masikini.
asante sana Salim, ni kweli huu ni utumwa mamboleo. Tumepata uhuru wa bendera, lakini bado kuna vitendo vya kitumwa vinaendelea, na kama unavyosema, wahanga wakubwa wa biashara hii ni watu na watoto ambao wanatokea kwenye familia maskini. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Ni kila mwananchi kwa nafasi yake kuplay role yake, ni kuchukua wajibu. Unajua, kumekuwa na kasumba kubwa sana siku hizi. Mtoto au mzazi akisikia kuna mahala kuna kazi za ndani ambazo zinalipa sana, iwe ni mjini au iwe ni nje ya nchi, wamekuwa wanakimbilia sana hizo fursa. Kwa hiyo sisi kama wadau, kazi yetu kubwa kwanza ni kutoa elimu juu ya biashara hii, kwa sababu inatokea sababu nyingine inayochochea ni kwa sababu watu wanauelewa mdogo. Watu waendelee kuelimishwa juu ya viashiria vya biashara hii, hatua za kuchukua, wasiingie kwenye mikono ya hawa watu wabaya ambao wanafanya biashara hii. Lakini kubwa zaidi ni jukumu la familia. Familia zinatakiwa ziwe makini sana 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 wanapowaruhusu watoto wao au vijana wao kwenda kutafuta riziki mijini au nje.
Naam. Katika nchi nyingine. Lakini Bwana Edwin, kwa kifupi kabisa, kuna sheria kiasi gani ambazo zinalinda na kuzuia haya mambo kutokea, na watu wanapokamatwa wanapewa adhabu stahiki?
Yeah, tuna sheria mbalimbali, tuna sheria za kimataifa ambazo nchi karibia zote za Afrika Mashariki zimeridhia. Kuna mkataba wa kimataifa unaoshughulika na makosa yanayovuka mipaka. Tuna itifaki maalum ya protocol, yani the Protocol to Prevent, Suppress and Punish Trafficking in Persons, ambayo imeweka miongozo ya nchi wanachama kufuata katika kukabiliana na makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa mfano, katika nchi ya Tanzania tunayo sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, sheria namba 6 ya mwaka 2008, na katika sheria hiyo imeweka makatazo mbalimbali pamoja na adhabu ambayo inaambatana na usafirishaji.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano, hao watu ambao waliomsafirisha Mo Farah, kama right kosa lingetokea Tanzania, adhabu yake kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha sheria ya Tanzania namba 6 2008, Adhabu yake ni mpaka miaka 20 jela.
Ndio. Ndio. Naam, nashukuru sana.
Lakini
Nashukuru sana bwana muda umetupa mkono mwanasheria Edwin Mugambila, lakini nashukuru sana kwa tathmini yako hiyo na kuweza kulichambua swala hili ambalo ni nyeti kabisa. Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, mwanasheria huyo. Maelezo zaidi kuhusiana na sakata hili la Mo Farah unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Unafahamu kabisa hasa jinsi alivyosafirishwa na kuwasili hapa. Naam, na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Chama kikuu cha upinzani nchini Sri Lanka kitamchagua kiongozi wake Sajith Premadasa kuwa rais baada ya rais wa sasa kuachia madaraka. Rais Gotabaya Rajapaksa, ambaye mpaka sasa hajulikani alipo, anatarajiwa kujiuzulu wiki hii kufuatia maandamano makubwa. Umati mkubwa wa waandamanaji wamevamia ikulu ya nchi hiyo wiki iliyopita na wamegoma kuondoka hadi watakapothibitisha kuwa Bwana Rajapaksa ameachia ngazi. Spika wa bunge amesema watakutana siku ya Ijumaa kuanza mchakato wa kuchagua kiongozi mpya. Mwanasheria mkuu wa Angola amesema uchunguzi uliofanywa kwa mwili wa rais wa zamani wa nchi hiyo Jose Eduardo dos Santos umeondoa shaka ya sumu kutumika. Mahakama moja mjini Barcelona, Hispania, iliidhinisha uchunguzi huo kufanyika baada ya binti wa dos Santos kuomba hatua hiyo ichukuliwe, akituhumu kuwa baba yake ameuawa. Bwana dos Santos alifariki dunia siku ya Ijumaa mjini Barcelona katika hospitali moja ambapo alikuwa akipatiwa matibabu. Mazishi ya faragha yamefanyika mjini Tokyo ya waziri mkuu wa zamani wa Japan, huku kukiwa na ulinzi mkali kabla ya mwili wake kuchomwa moto. Shinzo Abe alipigwa risasi mbili kwenye kampeni za uchaguzi siku ya Ijumaa. Bendera zimepepea nusu mlingoti mjini Tokyo, huku maelfu ya watu wakijitokeza kutoa heshima zao za mwisho na kuleta maua kwa waziri mkuu huyo aliyetumikia nafasi hiyo kwa muda mrefu zaidi kuliko waziri mkuu mwingine. Mauaji hayo yameshtusha watu nchini humo, ambapo ghasia za kisiasa na hata matumizi ya bunduki ni haba mno kutokea. Na matangazo haya kumbuka yapo kwenye Facebook na YouTube ya BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kuwa kikosi maalum cha wanaanga cha Uingereza kiliwanyonga wafungwa na kuwaua watu wasio na silaha nchini Afghanistan. Kipindi cha uchunguzi cha Panorama kimegundua kuwa kitengo kimoja kiliua watu 54 katika mazingira ya utata, na maafisa wakuu walishindwa kuripoti madai ya mauaji hayo na hawakutoa ushahidi wowote kwa polisi wa jeshini. Wizara ya Ulinzi inasema itaendelea kuwaweka wanajeshi wa Uingereza kwenye viwango vya juu zaidi na kwamba walifanya kazi kwa ujasiri na kuzingatia taaluma nchini Afghanistan. Frank Mavura ana maelezo zaidi.
Vikosi maalum mara nyingi usiku vilikuwa nje. Katika msimu wa baridi mwaka 2010, SAS walikuwa wakiwasaka Taliban. Lakini BBC imegundua kuwa baadhi ya vikosi vya Uingereza vilikwenda kinyume na taratibu. SAS walikuja hapa katika kijiji ndani ya Helmand ya kati kupitia tundu la ukutani na kuingia ndani ya jumba.
People here say
Mwandishi wa BBC anaeleza kuwa watu hapa wanasema kila mtu aliyekuwa ndani ya nyumba alitolewa nje na vikosi maalum vya jeshi vikawafunga mikono wanaume wote, halafu mwanaume mmoja alichukuliwa na kurudishwa ndani na kuuawa. Haji Ibrahim alikuwa gavana wa wilaya. Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ulimkuta hana hatia, bali ni raia wa kawaida.
لاسونه یې مخکې تړلي وه.
Mikono yake ilikuwa imefungwa mbele, alikuwa ameuawa. Walimpiga risasi kwenye kona ya jicho lake na kisha walikwisha kumpiga baba yangu risasi kifuani.
Tukio hili halikuwa la pekee tu. Panorama imepata ripoti za jeshi zinazoonyesha kuwa watu walipigwa risasi na kuuawa baada ya kujisalimisha kwa SAS. Baada ya ripoti kuwa nyingi, vikosi maalum walidai kuwa waliwarudisha watu waliokamatwa ndani ili kuwasaidia kwenye msako huo. Mfungwa alipigwa risasi pale alipojaribu kuchukua silaha. Wanajeshi ndani ya jeshi wanasema ni ngumu kuamini tuhuma dhidi ya SAS. Mara nyingi vikosi maalum husaka na kuwafunga mikono wale waliowakamata, ikimaanisha kuwa hawawezi kushika silaha yoyote ile. BBC ilimuuliza anajisikiaje kuona matukio kama haya yanajirudia mara kwa mara.
Impossible. If the person was so
Haiwezekani. Kama mtu alikuwa mzembe, unakuwa unamtoa kazini mwanajeshi wa kikosi maalum. Utasema, uliruhusu mtu kubeba bomu bila kujua? Hufai kuwepo kwenye kikosi maalum, ungeweza kusababisha mauaji ya kila mtu. Ni wazi kuwa ni kampeni ya mauaji iliyoratibiwa.
campaign of murders.
Panorama ilichunguza kwa makini safari moja ya SAS. Waligundua mauaji 58 ndani ya miezi 6 pekee, matukio yaliyoonekana kama mauaji na kunyongwa. Ushahidi unaonyesha kuwa mauaji ya SAS yaliendelea kwa miaka 3.
I think allegations of the kind that you're making,
Nadhani tuhuma unazozisema zinashtusha kwelikweli,
and if they are true, then they would make me deeply sad and also
na kama ni za kweli, basi zitanikasirisha na nitazifuatilia mpaka mwisho.
Wizara ya Ulinzi ya Uingereza inasema uchunguzi wa kina kuhusu utendaji wa vikosi vya Uingereza nchini Afghanistan umekuta hakuna ushahidi wa kutosha kuchukua hatua zaidi. Na polisi wa kijeshi wataziangalia tuhuma zozote zile endapo ushahidi mpya utajitokeza. Lakini baadhi wanaamini ni wakati muafaka wa kuchunguza tabia za SAS vilivyowaathiri usiku. Frank Mavura, BBC.
Na mwanzoni mwa mwezi huu serikali ya Sierra Leone ilichukua hatua ya kupunguza mzunguko wa noti kwenye uchumi wake ili kupambana na mfumuko wa bei. Hata hivyo, hilo halijapunguza makali ya kupanda kwa gharama za maisha kwa wananchi wake. Bei za mafuta zimepanda na hivyo kuongeza ugumu wa maisha. Ezekiel Kamwaga anatuarifu zaidi.
Raymond ni mwanafunzi wa chuo kikuu jijini Freetown, mji mkuu wa Sierra Leone. Anafanya kazi sehemu mbili.
I'm a driver and I'm also a teacher.
Mimi ni dereva, ni mwalimu pia.
What is the amount? 5,000 leones.
Anapambana kutafuta maisha, lakini kupanda kwa bei ya vitu kunampa mitihani zaidi. Bei ya chakula pekee imepanda maradufu katika miezi 6 tu iliyopita.
How much is the sardine?
Samaki bei gani?
10,000.
10,000.
We used to buy 3 10,000 leones.
Tulikuwa tukinunua watatu kwa lioni 10,000 tu.
Kwa sasa lioni, yaani fedha inayotumika hapa, lioni 10,000 ni sawa na dola 1 ya Marekani.
What I'm making enough. It's not enough for my schooling.
Miezi 6 iliyopita ungeweza kununua samaki watatu kwa kiasi hicho cha fedha.
It's not enough for my sustainability.
Sierra Leone inaagiza kutoka nje sehemu kubwa ya vyakula vinavyoliwa sana kama viazi na mafuta ya nazi. Ingawa kilimo ni sehemu kubwa ya uchumi wake, wakilima zaidi mchele, mahindi na viazi vitamu, bado kinacholimwa hakitoshi mahitaji. Karibu dola milioni 200 hutumika kuagiza mchele pekee kila mwaka. Vita vya wenyewe kwa wenyewe, Ebola na janga la Uviko vimeathiri sana uchumi wa Sierra Leone katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Gharama za maisha zimepanda na mfumuko wa bei umepanda kutoka asilimia 22 hadi 25 ndani ya mwezi mmoja tu uliopita.
Ndiyo, lakini sasa gharama zimepanda sana.
Si bei ya vyakula pekee iliyopanda. Bei ya mafuta imepanda takriban mara 4 tofauti kati ya Januari na sasa. Hili limesababisha kupanda kwa gharama za usafirishaji, vyakula na huduma nyingine. Wachumi wana wasiwasi.
The Sierra Leonean economy is a standstill economy. It's an economy.
Uchumi wa Sierra sasa naweza kusema umekwama.
The Sierra Leonean economy is a standstill economy.
Unahitaji msukumo, unahitaji mabadiliko na sera tofauti.
It's an economy that need a push, need a change, need a change of policies.
Maisha ni magumu hapa na waona watu wa Sierra Leone kama wafanya miujiza hivi.
It's difficult for people in this country. For me, I look as a magician because for you to able to get your daily bread and everything is difficult.
Kupata mkate wako wa kila siku hapa ni vigumu sana.
Benki Kuu ya Sierra Leone ilizindua noti mpya mwanzoni mwa mwezi huu, lengo likiwa ni kupunguza gharama za manunuzi na bei za vitu. Tayari watu wameanza kununua dola za Marekani kwa wingi, wakihofu fedha yao inaweza kushuka thamani zaidi. Lakini naibu gavana wa Benki Kuu anaamini hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi huo.
Redenomination itself is not a panacea.
Kuzindua noti mpya si tiba pekee au itakayotibu matatizo yote.
Redenomination itself is not a magic bullet. It doesn't come around and change everything overnight.
Si kwamba kwa kufanya hivi shida zote zitaisha mara moja. Jambo tutakaloendelea kulifanya ni kuibua sera imara zenye lengo la kupambana na changamoto za kiuchumi.
What we will continue to do is to espouse the strong policies that are geared towards addressing inflationary challenges in the economy.
Kwa sasa, raia wa kawaida wa Sierra Leone anapitia kipindi kigumu na athari zake zinaumiza maisha yao ya kila siku. Serikali nayo inafanya mengi kuhakikisha inapunguza makali ya uchumi kwa watu wake. Imezindua pia mpango mpya wa kilimo wenye lengo wa kuhakikisha taifa hilo linajitosheleza kwa chakula. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Naam, serikali ya Ghana ilitangaza rasmi kuwa mwaka 2019 ni mwaka wa watu kurejea katika kuadhimisha miaka 400 tangu watumwa wa kwanza wenye asili ya Kiafrika kuwasili Marekani. Pia ililenga kuwahamasisha Waafrika wanaoishi ughaibuni kurudi nyumbani. Wengi waliitikia wito huu na kuhamia nchini Ghana. Kufuatia mradi huu, zaidi ya Wamarekani weusi 100 na Waafrika wenye asili ya Caribbean walipewa uraia Ghana.
Lakini ni rahisi kiasi gani kuhamia katika nchi ambayo hujazaliwa? Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Hawa ni Wamarekani wenye asili ya Afrika na Waafrika wenye asili ya Caribbean wakipewa uraia wa Ghana mwaka 2019 uliojulikana nchini humu kama mwaka wa kurudi nyumbani, yani the Year of Return. Baadhi wamekuwa wakiishi nchini Ghana kwa muda, wakati wengine walihamia mwaka huo huo. Robert Botts alikuwa askari wa jeshi la Marekani na sasa ni meneja wa kampuni ya ulinzi. Alikuwa mmoja ya watu waliotumia kampeni hii kunufaika na kuomba uraia wa Ghana.
Matarajio ndiyo tatizo kubwa. Unapotarajia vitu vile unavyotaka wewe au kwa kasi unayotaka wewe, unalazimika tu kuzoea kasi ya nchi. Huwezi ukaja hapa halafu ukafikiri vitu vitakuwa kama ulikotoka. Inabidi uzoee kuwa raia wa kawaida wa Ghana.
Wakati wa janga la korona, Ghana ilifunga mipaka yake angani na ardhini kuepuka msongamano wa watu wengi, na hatua hii iliathiri sana mpango wa The Year of Return. Mamlaka ya utalii nchini Ghana imekadiria kuwa idadi ya watalii wanaowasili nchi hii ilishuka kwa takriban 70%.
Economic activity in the sector was almost $2 billion.
Kwa upande wa uchumi, sekta hii ilipoteza takriban dola bilioni 2.
We had ended the year with about 3.3 billion events across various tourism sites and activities and hotels and events.
Tulimaliza mwaka tukiwa na bilioni 3.3 katika sehemu mbalimbali za utalii, lakini mwaka 2020 ilipungua hadi kufikia dola bilioni 1.3.
But in 2020, this dropped significantly to about 1.3.
Hili ni jambo jema sana kwetu. Tumeinuka tena baada ya vizuizi vya korona kuondolewa. Kwa mfano, mwaka 2021 tulisogea hadi kufikia kati ya 630,000 na mwaka huu tunatarajia kumaliza mwaka tukiwa na milioni 1.
What we've seen, which is very positive, is how quickly we've been able to rebound after COVID-19 and the closures and the lockdowns.
Mapango mengi ambayo yalitumika wakati wa biashara ya utumwa magharibi mwa bara la Afrika yalijengwa nchini Ghana. Lakini kilomita 18 kutoka kasri la watumwa la Cape Coast, makazi mapya ya Waafrika wa diaspora yanaibuka. Kijiji kimehifadhiwa maalum kwa ajili ya Waafrika walio tayari kuhamia nchini Ghana. Wanapewa eneo la ardhi bure kabisa isipokuwa gharama za uendeshaji. Stephen Cooklan wa pili ni mmoja wa wachache ambao tayari wamehamia rasmi hapa mwezi Machi mwaka huu.
80% ya watu wa umri wangu waliojaribu kufanya hivi wanaishia kurudi walipotoka. Hawafanikiwi, na sababu kubwa ni kwa sababu uendelevu. Hawawezi kujiendeleza wakiwa Ghana kwa sababu wao sio raia. Kwa hiyo inakulazimu utafute mbinu za kujikimu kimaisha, haijalishi ni kiasi gani cha fedha unakuja nacho. Kwa hiyo nataka kutengeneza sehemu ambayo watu watakuwa na kusudi nalo, ili waweze kutambua ni nini wanaweza kufanya, vilevile jinsi gani ya kutengeneza fedha.
Kwa sababu ya mafanikio ya mradi huu wa The Year of Return uliowavutia watalii wengi, serikali imeanzisha mradi mwingine unaojulikana kama Beyond the Return unaolenga kuhamasisha uwekezaji. Ghana pia inashughulikia sheria mpya itakayofanya raia wa asili ya Kiafrika walio diaspora kupata vibali vya kuingia nchini humu na kupata uraia. Swali linabakia tu ikiwa watu watatumia fursa hii na kuhamia Ghana. Elizabeth Kazibure, BBC.
Namna Dira ya Dunia itarejea tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.